Karibu.
Amina baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha. Ninawapenda watu wa Arusha. Ninamshukuru Mungu sana na pia namshukuru Roho Mtakatifu kunipa tena neema ya kuwepo tena hapa Arusha. Na pia namshukuru Mungu sana kuwepo chini ya uwepo wa baba yangu na Bibi Malisa, mtumishi wa Mungu aliyebeba nguvu na neema, aliyependelewa na Mungu. Na bila kusahau mama yangu Pastor Susan. Nashukuru sana mama amenilea, ndio maana nipo hivi nilivyo. Zaidi ya yote, bila kusahau kwa heshima kubwa kabisa namshukuru mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta. Nampenda pamoja na mama. Naongea kwa furaha, natamani kulia, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, ndo mlezi wangu. Amekuwa msaada kwangu, amekuwa faraja kwangu. Familia yangu wao wanapenda kumuita baba wa faraja. Katika magumu na katika kila hali, katika maeneo mengi amenifanya hata kujua Biblia akiwa ananifuatilia. Ndiye aliyekuwa ananifuatilia, ananifundisha, ndiye aliyekuwa akiniongoza pale ambapo nimefika wakati nazimia na kata tamaa, lakini alikuwa akinifuatilia na kufika nyumbani kwangu na kunilea kwa jinsi ya tofauti sana. Malezi yake ni mazuri na watu wa Arusha mmepewa neema. Unajua, unaweza ukawa na kitu lakini ukaona kile kitu ni cha kawaida. Kule Mwanza huwa tunamtamani. Mimi sijawahi kuacha kumkumbuka, wakati wote huwa namkumbuka kwa sababu alikuwa ni faraja kwangu. Lakini kwa sababu kuna kitu alichopanda ndani yangu, bado kile kitu huwa kinaendelea, na ndio maana nipo mpaka siku ya leo. Mungu ni mwema, amenitetea, amenipigania. Nina shuhuda nyingi sana sana sana, lakini muda wangu hautoshi, ila ninaomba usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata pale unapopitia katika hali fulani na katika ugumu fulani, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua, wakati wa mapito mazito ndio wakati ambao Mungu anajitwalia utukufu kwako. Wakati ambao umekata tamaa, unaona kwamba hauna tumaini, wakati ambapo unaona mbele yako kuna mlima mkubwa sana ambao ule mlima unawaza kwamba utauvukaje, Bwana anafanya njia hapo ambapo umefika. Yawezekana kuna mambo ambayo unajiuliza kwamba itakuwaje. Yawezekana kuna kitu, kuna ugonjwa ambao unajiuliza hivi nitapona. Nataka nikuthibitishie kwa nguvu iliyoko kwenye madhabahu, utapita na utapona. Sikiliza nikwambie, ninaongea kwa ujasiri kwa sababu muda wangu, shuhuda nilizonazo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Lakini nataka nikuambie kwamba wewe uliyevunjika moyo, hata kama ni biashara imevunjika, huoni jinsi ya kuinuka tena, lipo tumaini mbele za Mungu. Lipo tumaini siku ya leo. Dakika chache zijazo, baada ya sekunde tu, kama utaiamini hii madhabahu, kuna jambo Mungu anaenda kutenda juu yako.
Amina. Hebu mpeni Yesu makofi mengi mazito. Haya, ni kwa sababu ya muda wetu.